Mimi kwa majina naitwa Pendo Ngonyani, ni mwenyekiti baraza la kina mama mkoa Kagera. Niko hapo kuzungumza nanyi, lakini pia kuzungumza na Watanzania kupitia nyie waandishi wa habari. Wanawake wote wa Chadema mkoa Kagera wenye majimbo 9 ya uchaguzi tumewaita hapa siku ya leo ili kujibu kauli ya mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Bi Mary Chatanda. Alitoa kauli kwenye mkutano wa hadhara mkoa wa Lindi siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa 7 2023. Chatanda anasema mwenyekiti wetu kwamba anatuhumu kwamba bandari imeuzwa. Sasa sisi wanawake wa mkoa Kagera tunarudia maneno ya mwenyekiti wetu kuwa ni kweli bandari imeuzwa kwa DP World.
Ndio.
Hili ni tamko, si ndio akina mama? Ndio. Bandari yetu imeuzwa kwa DP World. Kwa kuwa mkataba hauonyeshi ukomo, hauonyeshi watawekeza kiasi gani na taifa litapata kiasi gani. Nimewasikia wana CCM akiwemo Mary Chatanda wakisema kwa nini mwenyekiti wetu anasema Samia wakati jambo hili ni la ilani ya CCM. Jibu ni rahisi tu, Samia ndiye rais wa nchi hii, ndiye amiri jeshi mkuu wa nchi hii, ndiye rais pekee wa Tanzania aliyesaini mkataba huu, tofauti na marais watano waliotangulia.
Kiwa gwisi.
Kila Mtanzania mzalendo wa taifa anapinga huu mkataba wa bandari, kwani hauna manufaa kwa nchi yetu. Na sisi BAWACHA mkoa wa Kagera tunaupinga kwa sauti kubwa. Bandari zetu zikiwemo Kemondo, Bukoba mjini na nyinginezo zimeuzwa kwa kampuni ya DP World. Tunasema mkataba huu ufutwe. Na tunarudia tena, Baraza la Wanawake Chadema tunasema mkataba huu ufutwe. Tunasema mkataba huu ufutwe kwa msisitizo. Tatu, mwenyekiti wa UWT Mary Chatanda anasema kwamba rais ni mwanamke yuko makini. Sisi tunasema hivi kama Baraza la Wanawake Kagera, Samia ni rais, hakuna habari ya jinsia hapa. Tutamkosoa kama rais na sio kama mwanamke.
Ndio.
Akikosea atakosolewa tu, asubuhi, mchana na jioni, bila kujali jinsia yake. Na sisi wanawake wa Chadema tutamkosoa bila kupepesa macho.
Ndio.
Ndiye rais anayetuongoza.
Ndio.
Ehe. Anasema Mary Chatanda anasema mwenyekiti wetu amechelewa na anajiandaa kwenda kufanya mikutano 70 na wao wako site. Hapa sisi BAWACHA tunasema hivi, tunaomba tumkosoe Mary Chatanda kwamba sio mikutano 70 inayofanywa na Chadema. Kanda ya Ziwa Victoria mwenyekiti wetu atafanya mikutano 120.
Ndio.
Mwenyekiti wetu atafanya mikutano mingapi?
120.
Sio 70. Pia nimwambie hivi, sisi tupo site tangu mwezi wa 4. Chadema tuko site tangu mwezi
wa 4.
Mwisho kabisa, ndugu waandishi wa habari, BAWACHA Kagera tunaungana na kamati kuu kupinga mkataba mbovu wa bandari. Kwa niaba ya BAWACHA Kagera tunawakaribisha viongozi wetu wa kitaifa. Si mmesikia viongozi wetu wa kitaifa wanakuja Kagera?
Ndio.
Tuna mkutano tarehe 28 mwezi wa 7 2023 Kwenye uwanja wa Uhuru Platform, si ndio akina mama? Ndio. Viongozi wote wa kitaifa watakuwa Kagera, patachimbika. Ndio. Tunapiga juu, tunapiga chini. Kwenye mkoa wetu wa Kagera, katika operesheni ya plus 255 katiba mpya okoa bandari, tunawakaribisha kwa dhamira ya dhati viongozi wetu wa kitaifa, sisi kama Baraza la Wanawake Tanzania, lakini kanda ya Ziwa, hususan mkoa wetu wa Kagera.
Kwa jina naitwa Victor Sherejei Jenerali, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Manispaa ya Bukoba Chadema, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya wagombea kanda ya Victoria kwa maana ya Kagera, Mwanza na Geita. Swala la bandari kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jambo la muungano. Sasa kama ni jambo la muungano na mkataba ule ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dubai, kwa nini bandari zinazohusika ziwe bandari za Tanganyika peke yake? Na kama ni bandari za Tanganyika peke yake, ni yupi aliyoanza ubaguzi? Yule aliyeamua kuwekeza na kubinafisha bandari za Tanganyika peke yake akaacha za Zanzibar, ama yule anayehoji kwa nini bandari za Zanzibar zikuhusika? Kwa hiyo tunapaswa sasa hivi Watanzania tusimame kama Watanganyika, tusimame kama Watanzania, tudumishe umoja wetu na undugu wetu na utaifa wetu, tusimamie maslahi ya taifa letu, tuondoe itikadi za kisiasa. Vyama leo vipo, kesha havipo, vitaondoka, vitakufa, lakini taifa letu lipo milele. Sasa wajukuu na vitukuu wanaokuja, kama wakija wakazaliwa wakakuta sisi tulishakufa, lakini wakakuta stori ya kwamba bandari iliuzwa kwa DP World, nadhani watakuwa nayo haki ya kufukua makaburi yetu na mifupa yetu kuichapa viboko.
Kunaitwa Edita Josephat Bashanzi, ni katibu Baraza la Wanawake Chadema mkoa wa Kagera. Ndugu waandishi wa habari, mtizamo wangu kuhusu hii bandari na ishu sio uwekezaji wa bandari, ishu ni mkataba wa uwekezaji. Maana huu mkataba mimi nitauita feki, kwa sababu huu mkataba hauonyeshi kwanza umewekeza nini. Huu mkataba hauonyeshi kikomo unaisha lini. Kwa hiyo mimi labda ndo natumia hayo maneno kwamba mimi niuite mkataba feki. Ninachoshauri kifanyike hapo, wanaweza wakafanya kubadilisha hiyo njia walioitumia ya kuwekeza, au wakatujulisha Watanzania kwanza umewekezwa kwa kipi au unaisha lini mkataba huu. Maana hii mali ni ya Watanzania na hii nchi ni ya Watanzania, ni bora tukajulishwa kila kitu.